Hapa tunaendelea na jinsi gani ya kwanza kutumia Onimas.
Yeah.
Tumesha install, tumedownload, tuka install. Kwa hiyo manake baada ya kuinstall sasa hivi tunaona kwamba kuna kilink kimekuja hapa kimeandikwa Onimas.
Onimas.
Kwa hiyo na double click. Yaani naposema double click nabonyeza mara mbili. Kwa hiyo hapa inafunguka.
Yeah. Kama usipokikuta pale, unakuja kwenye my computer,
My computer all programs Onimas.
unaandika Onimas kama haijatokea kwenye desktop, unachukua ile pale Onimas.
Yeah.
Kwa ukifika pale unaandika ID yako na neno la siri Onimas MGR,
Tulipewa zipi zile ID? MGR. Yeah, okay, tuandike
Onimas hyphen MGR, na neno letu la siri ilikuwa katika herufi kubwa
MG. Onimas 1 2 3.
Onimas 1 2.
Kwa hiyo sasa hizi hapa tunavyoingia ni kwamba inapoinstalliwa kwa mara ya kwanza hii account inakuwa ni built in, kwamba inakuwepo moja kwa moja kwamba hapa unaingia kama mkurugenzi au manager. Kwa hiyo sasa hapa ingia ndo tuna login. Kwa hapa tunasema ingia kwa sababu ni mara ya kwanza itachelewa kidogo, kuna mambo inayofanya fanya kidogo. Okay. Inatuambia matumizi kwa mara ya kwanza, cheo mkurugenzi.
Okay.
Kwa hiyo sasa kwa sababu hapa ni mkurugenzi, ilikuwa tu ina password na ID ya kuingilia, lakini haijui kwamba wewe unaitwa nani wala nani.
Okay. Okay.
Hapa haina cha mtandao wala nini, hapo unakuwa umezima, ni wewe tu mwenyewe kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo tunajaza jina letu la kwanza.
Okay.
Okay. Mimi kama mkurugenzi tuseme jina la kwanza ni Musa.
Musa
La kati andika B, kama initial, la mwisho tuandike labda Abdu.
B Abdul.
Abdo ndio, okay.
Jinsia unachagua mwanamume.
Mwanamume. Tarehe ya kuzaliwa nayo tukaachana nayo, kwa hiyo tuhifadhi.
Okay. Tunahifadhi.
Kwa hiyo tukihifadhi sasa hivi ndo naona bwana Musa B Abdu ndo ameingia kwenye system yetu ya Onimas.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kabla tujaendelea na kitu chochote, kwa sababu bado tupo kwenye matumizi ya mara ya kwanza, tutakuja kwenye file yetu tulio download. Tutakuja hapa, kuna file ile imeandikwa update. Kwa hiyo sasa hiyo update tuna double click, tunamfungua. Huyo update ni kwa ajili ya kuupdate database yetu. Alafu nabonyeza update now, nitabonyeza mara tatu, nasema okay, nabonyeza tena okay, alafu tena okay. Kwa hiyo hapa nakuwa nimeshamaliza. Kwa hiyo nikimaliza hapa naweza nikafunga kabisa, na baada ya hapo tunaingia kwenye vitega uchumi.
Okay.
Vitega uchumi maana yake ndio sasa kwamba unaitumia kwa ajili ya vitu gani maduka yako yale, una duka la nguo, una nini.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivyo vitega uchumi, sasa twende kwenye vitega uchumi.
Tunaenda kwenye vitega uchumi sasa. Tunaibonyeza pale.
Vitega uchumi ndio. Kwa sasa tuseme labda tutakuwa labda na jina la mradi au biashara.
Okay, inategemea unahitaji mradi wako.
Miradi gani yako ni ipi? Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye angalia orodha ya miradi hatuna kitu chochote. Kwa hiyo tunachofanya unasema tunasajili.
Unasajili mradi wako.
Tuseme labda tuna pharmacy, andika labda pharmacy.
Okay. Pharmacy. Okay, tunaandika pharmacy. Sawa.
Maelezo unaweza kuandika hiyo pharmacy au duka la madawa, ni maelezo kwamba hilo duka lako labda linahusiana na nini, labda andika duka la madawa.
Okay.
Kwa hiyo hapa tunahifadhi. Huo ni mradi wetu wa kwanza. Tukihifadhi sasa hivi unaona imetufungulia. Inatuambia kwamba sasa hivi unaona nilivyoingia sasa hivi nimeingia kama mkurugenzi. Inaniambia kwamba chagua miradi yangu. Kwa hiyo mimi nakuwa nachagua miradi yangu hapa kama ninavyokuwa naingia. Sasa hivi unaona inataka turuhusu kwenda kwenye mauzo, bidhaa, madeni, kwa sababu tayari inajua kwamba utakuwa unatembea na mradi gani.
Okay, sawa.
Lakini pia tuseme labda tuna na mradi mwingine, tunarudi tu kwenye vitega uchumi.
Ah, kumbe unataka kuongeza mradi unaenda kwenye vitega uchumi.
Unarudi tu vitega uchumi. Ukitaka kufuta huko kwa vitega uchumi.
Ah, okay.
Kwa maana yake ile tuliyosajili sasa hivi tunaikuta hii hapa pharmacy, duka la madawa. Naweza nikabadili kama nilikosea jina, sawa?
Okay.
Au naweza nikafuta. Kwa sasa nataka tuongeze mwingine, labda huu wa pili tuandike labda supermarket.
Okay, supermarket. Sawa.
Supermarket labda na yenyewe tuseme labda mchanganyiko au duka tu.
Okay, tuseme duka la bidhaa. Sawa.
Kwa hiyo tunahifadhi ndio.
Tunahifadhi. Okay, sawa.
Kwa hiyo unaona hapa sasa hivi zitakuwa miradi imefika miwili, tuna pharmacy na supermarket.
Na supermarket.
Kwa hiyo kadri tunavyorudi, tukirudi tena vitega uchumi tunaongeza. Hivyo hivyo ndo wala inakuwa haina shida yoyote.
Okay.
Twende labda ya tatu.
Ongeze, sawa.
Mradi wa tatu tuandike labda vinywaji jumla. Vinywaji jumla.
Okay.
Duka la vinywaji labda useme na yenyewe duka.
Hapo andika maelezo yoyote.
Maelezo yote tu mwenyewe unavyotaka yeye.
Sawa sawa, tunahifadhi.
Okay, tunahifadhi. Kwa hiyo na yenyewe sasa hivi hapa tutaikuta na yenyewe imekuja hapo vinywaji jumla. Kwa hiyo sasa hiyo ndio miradi yako, unaweza kuwa una mashine za kusaga, una duka la nguo, vitu vyovyote tu, ile miradi yako ndio unaisajili kufuatana wewe mwenyewe unavyoona. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tuna hapa tumeingia kwa mara ya kwanza, tumetengeneza mazingira kwamba sasa hivi tumesajili miradi yetu, tunajua kwamba sasa hapa tutaanza kuona ni jinsi gani ya kuanza kutumia zaidi bidhaa, mauzo na nini. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya video inayokuja ambayo sasa ndio inatuelezea kwamba hapa nimeingia kama mkurugenzi, sasa watu wengine je, wanaingiaje na yenyewe password zao?
Okay, sawa.
Maana tumeona password moja kule. Kwa hiyo ni masehemu je, watu wengine tunafanyaje?
Sawa sawa.
Kwa hiyo basi naomba tuendelee kuwa pamoja kwa ajili ya video inayokuja inayotuelezea zaidi.
Okay, asante.
Asante.